Wahalifu sugu ambao wanasemekana kubadili tabia wanatarajiwa kujisalimisha kwa maafisa wa usalama hii leo.
Na basi hayo yote ni katika shughuli ambayo itaongozwa na wanaharakati wa eneo hilo. Na kupata kujua mengi zaidi kuhusiana na shughuli hiyo, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Martin Munene ambaye anaifuatilia.
Naam, asante sana Mwana. Na kama ulivyosema basi tunatarajia kwamba baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya uhalifu watakuwa wakijisalimisha kwa maafisa wa polisi wakiwa ni pamoja na ama wameshikwa mkono na watu ambao wanatetea haki za kibinadamu. Lakini kabla ya hayo, ukiniruhusu, tuko katika polisi ama katika upande wa Mukurweini ambapo kuna kisa ambacho kimetokea hapa ambacho kimewacha wengi vinywa wazi. Kijana mdogo, kijana mchanga ambaye amekuwa akiteswa na wazazi wake wa kambo, na sasa baadhi ya watu ama wakazi wa eneo hili wamefika katika polisi hii ama katika kituo hichi cha polisi wakitaka tu wao waweze kusikizwa na mtoto huyu aweze kupata haki. Na kwa kifupi tu kiniruhusu nizungumze na baadhi ya wakaazi hapa ambao wao wameweza kufika hapo, watueleze kisa hiki kinaendaje. Karibu sana. Labda tumwache, nataka tu nieleze unaitwa nani kwa kifupi na unieleze shida yenu kama wakazi ni gani?
Mimi naitwa Gishinga Moita, kwetu ni Kebutio sublocation, Gikondi Ward. Hapa kuna kesi nzito sana, kesi nzito ya kustua sana ya ambayo kuna kijana ambaye alitelekezwa na wazazi wake, lakini si wazazi wake kamili. Kama miaka 5 hivi iliyopita, huyu mtoto amekuwa hana nyumba ya kukaa, alifukuzwa na wazazi wake, hawa wanajiita wazazi, na analala kwa majirani, na huwa analishwa na majirani na anavishwa na majirani. Na hii kesi imekuwa gumu sana, manake inajulikana na kila mtu, lakini sasa tumeona tulete hii kesi kwa media na kwa polisi, ndio huyu mtoto apate haki.
Na labda namuona mtoto huyu ameumia, ni nini kilitokea?
Huyu mtoto alipigwa na pahali alikuwa amejifisha, akakutwa na vijana ambao yeye vijana hao anawajua na anawataja hata kwa majina. Alikuja akapigwa na akapigwa sana, na akapelekwa na Good Samaritan kwa hospitali hapa Mukurweini, na amehudumiwa na alipigwa sana. Ukimwangalia pande yote amepigwa vibaya sana.
Na labda umeweza kuona sheria ikichukua mkono. Unasema kwamba watu wote wanajua, maafisa usalama wanajua, watu ambao machifu na nani wanajua, kuna hatua ambayo yote ya kisheria imechukuliwa?
Hakuna sheria ambayo yoyote imechukuliwa, manake huyu mtoto akona kutoka Januari hajaingia kwa darasa. Kwa hivyo sasa kila mtu yoyote anajua huyu mtoto hasomi. Watu wote wanajua area hiyo huyu mtoto, na wanajua hana pahali pa kulala, mpaka wakati tumechukua hatua ya kuchukua huyu mtoto kumleta polisi na kuita watu, nyinyi waandishi wa habari.
Naam. Na labda tuzungumze na mama hapa kidogo tu, unieleze kwa kifupi unaitwa nani na unieleze wewe asubuhi hii umeshuhudia nini?
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Helen Wangui kutoka huko Gikondi Mukurweini. Mimi namjua huyu mtoto. Mtoto huyu alikutana na watu ambao wakamchapa kabisa. Sisi tukachukua mtoto tukamleta kwa hospitali na akatengenezwa. Sasa tukakuja kwa polisi, tukamleta kwa polisi. Na tukiwa hapa na watu wa media, akaona babake akaanza kutoroka. Mimi nikashindwa mtoto anaweza kutoroka kwa nini? Nikaangalia nikaona ni babake. Nikamwambia acha kupotea, hata kupiga tena. Sasa kwa mimi vile mnaweza sema huyu mtoto asirudishiwe hiyo babake, hata hiyo mamake asirudi huko kwao, ashukue na mtu mwingine, ashukue na serikali imweke mahali pema.
Juu huyu mtoto anateseka sana.
Naam, asante. Haya ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea hapa, baadhi tu ya wakazi wakiwa na malalamishi wakisema kwamba kuna mtoto huyu ambaye amekuwa akipigwa, anateswa, na kwamba picha zake zimekuwa zikienea katika vituo mbalimbali, na pia watu wakisema kwamba wangetaka kuona mtoto huyu akisaidika, manake anaona watu ama anaona watu ambao wametoka kwa jamii yake, anapotea, analia, ikiwa ni kisa ambayo ina stajabisha wengi ukizingatia kwamba watu ambao wamepewa jukumu la kuwalinda wananchi wanajua, lakini hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Hivi leo asubuhi tuna maafisa wa usalama wa watoto ambao wako hapa wanazungumza na maafisa wa usalama. Pia tumeweza kuona wawakilishi wa wodi ambao wamejitokeza kuweza kufuatilia kesi hii, lakini kufikia sasa niseme mtoto huyu hajapata haki, manake hakuna mtu ambaye ameweza kushikwa ama kutiwa mbaroni hata baada yake kuchapwa na kuachwa akiwa katika hali mahututi, isipokuwa ni wasamaria wema ambao wamemchukua wakampeleka katika hospitali. Labda tungekuwa tunasimulia mengine. Kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.